Kanuni za kimungu kabla ya ndoa na kanuni za kimungu baada ya ndoa. Kanuni ya kwanza ya kimungu ni utakatifu, holiness. If you knock out from this first principle, you have been knocking out from every kind of principle, divine principles. Kanuni za kimungu, hakikisha kwenye mahusiano yako kabla ya ndoa utakatifu ni kanuni ya kwanza. Lakini pia hakikisha kwenye mahusiano yako baada ya ndoa utakatifu ni kanuni ya kwanza. I assure you, utamuona Mungu akikutetea kuliko unavyofikiri. Yeyote anayekuchumbia ama unayemchumbia na mkawa na access ya kuanguka kwenye dhambi spiritually and physical, you don't have any legitimacy to trust that man. If you force yourself to trust, you umechagua kukumbatia bomu. Kama mnachumbiana na mnaanguka kwenye dhambi, hiyo ndoa yenu haitakuwa na uaminifu. I assure you, go east, go west. Kwa hiyo ukiitwa malaya baadaye usijisikie vibaya. Na huyu mwanaume akikuita mbaya baadaye usijisikie vibaya, kwa sababu kwanza msingi wenu wa kwanza hakuna aliyemdhibitishia mwenzake mtakatifu ni nani. Na ndio maana watu waaminifu wanapoanguka huwa wanakuja na kutengeneza na wanaomba rehema. Utaweza kumheshimu mume wako, kumheshimu mke wako baada ya ndoa kwa namna ambavyo mliheshimu utakatifu. Wewe na hakika kama aliweza kuanguka na wewe, huyo binti akaanguka na wewe, ama huyo kijana akaanguka na wewe kabla ya ndoa, ataanguka na wengine. Kwa tafuteni msaada wa kiroho. Usifunike. Yaani dhambi hainaga wakati uliopita. Unajua kwa nini kwenye ndoa yako hamuaminiani? Ni kwa sababu ya misingi. How can you approach a singing lady? Binti anayeimba pambio, anayemwabudisha Mungu, umemchumbia alafu ukamuita pia ukalale naye. Na akakubali kulala na wewe, and yet you still trust that she is a good woman. You are joking. Tayari amedisqualify. Ili Mungu aendelee kwenda na nyinyi lazima mtengeneze. Sasa mimi nifanyeje evangelist? Ndo nilikuwa sinayo maarifa, nimejikuta unaniambia hapa na hizi nyundo zinanitwanga, zinapiga miguu ile natulia na mimi zinanipiga kiuno, nifanyeje? Nisikilize. Hakuna mlango ambao toba haiwezi kukufungulia. Unaweza kuwa uko hapa una vita na mume wako ya kukosa uaminifu, una vita na mume wako kukosa, mna shida kwenye mahusiano yenu, kuna vita. Njoo kwa toba, njoo kwa rehema. Mungu ni wa rehema, anaweza kutengeneza misingi. Kwa sababu nisikilize, kwenye ufalme wa Mungu msingi wa kwanza wa matengenezo ni toba.